Na labda niseme tu kwamba kwa ombi lako kumwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akipata nafasi katika siku za mbele, basi aingie katika swala hili la kutoka kidogo, basi mimi nitamuunga mkono, tutakuwa tuko pamoja.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na nitamshawishi vile vile Mufti wa Zanzibar tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu kule tunakwenda kuzungumza mambo yanayohusiana na wafundisha watu wasitumie nyakati zao bure, wafanye kazi.
Naam. Rahman Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Mufti na Sheikh Mkuu wa Tanzania Dr. Sheikh Abubakar Zubeir Ali Mbwana, awali yote tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah ametupa sisi neema nyingi sana, na moja katika neema kukuleta wewe salama, umerudi katika nchi yako ya Tanzania ukiwa na afya njema pamoja na mama yetu. Tunamshukuru sana Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia Mheshimiwa Mufti, kwa kazi ambazo ulizokuwa umenituma, nikasema nikupokee airport, lakini vile vile nikupe kabisa mrejesho wa kazi zote ulizonituma, kwa sababu mbele yangu kuna safari ambayo umenituma sasa kesho niondoke kwenda maijtimaa ya kimataifa yatafanyika Bangladesh na Pakistan. Sasa kwa muda ulivyokuwa umebana, nimeona bora nikupe kabisa taarifa ya kazi zilizokuwa zimepita na inshallah unipe mwongozo zaidi. Alhamdulillah, kwa maelekezo yako tumefanya jitimai katika kisiwa cha Pemba, na ijtimaa hiyo alhamdulillah tarehe 2, 3, 4 mwezi wa pili huu, watu waliohudhuria takriban 7,000, na watu hawa wametoka katika mikoa mbalimbali ya bara, lakini vile vile na visiwani wote wamefika, pamoja na mpaka kisiwa cha Mafia wamefika. Na upande wako delegation yako ambayo ulikuwa umeituma ilikuwa imekuwakilisha vizuri, na wamekuja masheke wa mikoa. Sheke wa mkoa wa Kagera amefika pale, sheke wa mkoa wa Katavi amefika pale, sheke wa wilaya ya Kigoma amefika pale, sheke wa wilaya Monduli amefika pale, lakini makatibu vile vile wa baraza kutoka Lushoto, kutoka Arusha, kutoka Kilimanjaro na sehemu mbalimbali wamefika pale. Mashallah, wamekuwakilisha vizuri kwa umma uliokuja, lakini pamoja na mgeni rasmi ambaye ulikuwa umeomba afike kupitia Mufti wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, Rais wa Zanzibar amefika vile vile, na tumemng'ata sikio tukampa salamu zako na tukamwambia kwa sababu uko nje umetuma ujumbe huu kuhudhuria katika ijtimaa. Alhamdulillah, tumekuwakilisha vizuri, lakini pia tumezungumza na ule umma, na baada ya hapo katika dua ya mwisho makundi tuliokuwa tumehesabu yametoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya ijtimaa hiyo, makundi 230 ya miezi 4 na siku 40 watu wamekwenda katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na katika mazungumzo yetu tumemhamasisha vile vile Mheshimiwa Rais, tukamwambia hii kazi hii ni ya umma mzima, kuanzia juu mpaka chini, wote tunatakiwa tufanye serikali. Mheshimiwa Rais vile vile atenge muda tuende naye njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaipokea akasema inshallah ataifanyia kazi. Yeye pamoja na waziri aliyekuwa amekuja wa nchi na katiba wa Zanzibar, lakini vile vile naibu waziri wa mawasiliano pale, mkuu wa mkoa husika wa Kusini alikuwa pale. Kwa wote hao wamechukua hilo jambo na wakasema inshallah tutatoka katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo naomba nikufikishie vile vile, nikuombe nafasi yako utakapokuwa Mheshimiwa Rais yuko tayari, basi itabidi tumpeleke twende naye pamoja inshallah. Naomba niwasilishe hilo, lakini vile vile naomba ombi langu kwamba katika namna ulivyokuwa umelihamasisha jambo hili, basi zijazo vile vile tusaidie kuhamasisha vile vile, kwa sababu barua yako na kauli zako ulizokuwa umetoa kwamba watu wafike katika ijtimaa, tumeona mabadiliko makubwa sana tofauti na mahudhurio ya mwanzo. Lakini kwa barua yako na kauli yako kwamba twendeni Pemba, kwa kweli ilikuwa watu wamefika kwa wingi sana. Kwa hiyo tutakuomba sisi kurugenzi yako mara kwa mara tusaidie kuhamasisha Waislamu wafike katika ijtimaa kama hizi.
Nakushukuru sana kwa kututuma kazi hizo, lakini vile vile nakuaga kabisa kwamba naenda sasa katika hizi ijtimaa kubwa za kimataifa, alafu nitakuletea mrejesho inshallah.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kwanza ni kushukuru kwa kutekeleza agizo la kusimamisha ijtimai Pemba, sababu nilikuagiza kwamba Pemba kumekuwa na haja kubwa sana ya kusimamishwa ijtimaa, na kwa kuwa nilikuwa nikizungumza na watu mara kwa mara, ilikuwa inaonyesha kuna kiu kikubwa sana cha Waislamu wa Unguja na Pemba kuona Pemba kuna simama ijtimaa kubwa. Kwanza nikushukuru kwamba umelipokea vizuri kama mkurugenzi wa dawa na tabligh wa Baraza Kuu la Waislamu Tanzania BAKWATA makao makuu, lakini pia nikupongeze kwa taarifa yako inaonyesha kwamba ilifanikiwa kiasi gani ile ijtimaa kule Pemba, na hasa kwa kuzingatia kwamba mgeni rasmi ametunga mkono vizuri sana, ameweza kuhudhuria yeye mwenyewe bila kumtuma mtu. Kwa kweli amelitilia nguvu jambo na ametutia nguvu na sisi na amewatia nguvu wananchi wake kutokana na kuhudhuria katika ijtimaa ile. Kama unavyoeleweka kwamba ijtimai inafanya mambo mengi ndani yake, inafanya kazi ya kuwafundisha watu na kuwaweka katika uchamungu, lakini inafanya kazi ya kuweza kupanda katika nyoyo za Waislamu na wasiokuwa Waislamu ambao watakuwa wanaisikia ile ijtimaa inaendelea, kupanda mbegu ya kudumisha amani na utulivu katika nchi, kwa sababu mtu akishapata mafunzo mazuri katika ijtimaa ambayo imehudhuriwa na mashekhe mbalimbali, wasemaji mbalimbali walio mahodari, hapana shaka kuna faida kubwa inapatikana baada ya pale. Na labda niseme tu kwamba kwa ombi lako kumwomba Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi akipata nafasi katika siku za mbele, basi aingie katika swala hili la kutoka kidogo. Itakapofikia kipindi hicho na akawa amepata nafasi, basi mimi nitamuunga mkono, tutakuwa tuko pamoja.
Allahu Akbar. Allahu Akbar.
Na nitamshawishi vile vile Mufti wa Zanzibar tumuunge mkono Mheshimiwa Rais, kwa sababu kule tunakwenda kuzungumza mambo yanayohusiana na kuijenga nchi, wafundisha watu wasitumie nyakati zao bure, wafanye kazi, watu wawe na utiifu kwa viongozi, watu wawe na upendo, waondoshe chuki, na watu waweze kudumisha amani, watu wajenge ule udugu wa Kiislamu.
Naam.
Ndio maana ijtimaa. Sio kama ijtimaa maana yake ni kukusanyika watu, baada ya hapo ni kula chakula tu peke yake. Hapana, kuna faida tunayoitafuta katika kupitia kitu kinachoitwa ijtimaa, kama ambao nimeizungumza. Ifikia wakati huo inshallah tutamuunga mkono, tutakuwa pamoja na nitaweza kuwashawishi hata wajumbe wetu wa Baraza la Ulama, tuwe nao kina Sheikh Ali Khamisi hawa na wengine, tuweze kuifanya kuikubwisha ile ijtimaa iwe kubwa, na itakuwa nadhani inaweza kaungwa mkono na watu wengi sana.
Naam. Naam.
Na nashukuru kwa sababu watu wamekuwa ni wengi, karibu 7,000 ni watu wengi sana.
Sawa.
Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na nikuombee Mungu uendelee na kazi yako vizuri, uendelee kushirikiana na viongozi wa dini vizuri, uendelee kushirikiana na viongozi wa serikali vizuri, uwe mtiifu kwa viongozi wako wa juu, msikivu, na uendelee na kuwajenga Waislamu kupitia dawa na tabligh, kama ambavyo ndio madhumuni ya Baraza Kuu la Waislamu wa Tanzania kuanzisha ofisi ya idara ya dawa na tabligh tangu zamani ilipokuwa imeanza Baraza Kuu la Waislamu Tanzania. Mwisho ni kuombee Mungu akujalie uende salama safari yako kule katika jitimai za huko, na akurejeshe salama, na matunda ya kheri utakayopata utuletee, ili na sisi tuweze kuwaambia walimu zetu, mashekhe zetu waweze kuwafanyia kazi kwa faida ya Waislamu na Watanzania kwa ujumla. Wallahu waliyu tawfiq. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.